Wanaharakati TV.
Kwa majina naitwa Mtatilo Kitinkwi, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana kwanza kwa kuwepo mahali hapa, na kama nilivyosema wakati wa hotuba yangu, Jeshi la Polisi tunayo hiyo programu ya kushirikiana na jamii katika masuala mazima ya ulinzi. Kwa hiyo programu hizi zinaenda sambamba na uwepo wa wakaguzi wa kata. Wakaguzi wa kata kwenye kata zetu wana kazi kubwa ya kutoa elimu, lakini na kuhamasisha uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi, ambapo kwamba sisi polisi hatuwezi kuwa kila mahali. Kwa hiyo kwa uchache wetu huwa tunashirikiana na hivi vikundi ambavyo vimeundwa. Tunayo mitaa 195 katika mkoa wetu wa Kinondoni kipolisi. Kwa hiyo katika hiyo mitaa tunahamasisha angalau mitaa hii iwe na vikundi, na kama mlivyoona wenyewe kwamba tulikuwa na kikundi ambacho kimehitimu mafunzo. Mafunzo yale ilikuwa ni kwa ajili mahususi kabisa kwa ajili ya kuwajengea uwezo na kuwapa zile mbinu za kufanya huo ulinzi, na huwa tunashirikiana nao. Na mitaa ile ambayo ina vikundi hivi imethibitisha kabisa kwamba ina uwezo mzuri wa kujilinda, na tumewapa mafunzo ambayo tunahakikisha kwamba hawawezi kuvunja sheria wao wenyewe. Kwanza hawawezi kuvunja sheria, lakini wanasimama imara katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Na wito wangu mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni ni kuwahamasisha wananchi wasiwe wavivu wa kutoa michango yao, lakini pia wasiache kushiriki kwenye ulinzi. Wale ambao wanatoa michango basi wasiwe wazito, watoe michango hiyo kwa sababu ni wajibu kwa mujibu wa sheria ndogo ndogo zilizotungwa na halmashauri ya Kinondoni. Na wale ambao hawako tayari kutoa michango basi zipo sheria ambazo zinawashughulikia, na sisi kama jeshi ambao ni wasimamizi wa sheria hizo tunawataka pia watii sheria hiyo, na wasipofanya hivyo basi itawashughulikia. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kituo hiki ambacho leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezindua tunakitegemea sana, kubwa kabisa katika kuzuia uhalifu. Kuzuia kwa maana ya kwamba wale ambao ni vikundi vya ulinzi shirikishi tunawapatia mafunzo, watafoleni hapa jioni, watapata miongozo, watapata maudhui, watapata elimu zaidi ya kuwakumbusha siku hiyo malengo, kazi za kwenda kufanya, lakini na namna ya kuzifanya kama sehemu ya kuwakumbusha kabla hawajaingia kwenye doria, ili waweze kutenda kazi kwa mujibu wa sheria, wasiwaonee wananchi. Lakini tunao pia askari wa jeshi la polisi ambao wataanza kuhudumu kwenye hiki kituo leo na siku nyingine zinazoendelea, ili kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama katika eneo hili inaimarika. Lakini si hapa tu, tunavyo vituo vingine katika mkoa wetu wa Kinondoni, kule kituo cha usalama pale Bunju, kule Kimara Mavurunza. Wito wangu na hamu yangu mimi kama kamanda ni kuhakikisha kwamba vituo hivyo vinamalizika haraka, pia kwa kushirikiana na taasisi zingine na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tutakapokuwa kwenye kamati yetu, kama alivyoahidi hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, atatusaidia kuhamasisha wadau wapatikane, watusaidie kujenga na kuhakikisha kwamba vinakamilika kwa wakati, ili tuvitumie katika kuzuia na kupambana na uhalifu kwa kuwahudumia wananchi walioko mkoa huu wa Kinondoni.
Awali ya yote, naomba nichukue nafasi kwa dhati kabisa kukupongeza wewe Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi ambaye ni mkuu wetu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kijeshi wa Kipolisi Kinondoni, ndugu yangu Kamanda Mtatilo. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mimi nadhani anatosha, makofi mengi sana. Umekuwa ni mtu wa pekee sana wa kuunga mkono na kusimamia kwa vitendo usalama katika wilaya yetu ya Kinondoni, na ukiwaunga mkono maosidi wako wote ambao tunawasimamia pamoja katika wilaya yetu ya Kinondoni ambao ni mkoa wa kipolisi hapa kwetu Kinondoni. Naomba tumpigie makofi tena na tena na tena. Kamanda, hongera sana. Una muda mchache lakini mambo mengi umeyafanya makubwa mno, mengi mno, na yanaendelea kusonga mbele. Mimi kwa dhati kabisa kama mwenzako kwenye kamati ya usalama na kupongeza. Watu mpigie makofi mengi sana. Lakini tunaye kamanda wetu ambaye ni msaidizi wake katika wilaya ya Kinondoni, maana kamanda wetu hapa kamishna msaidizi, sisi tuna maosidi wanne wilaya nzima ya Kinondoni. Je, kuna wilaya nyingine unakuta OCD ni mmoja tu. Huko nilikotoka. OCD ni mmoja tu. Wadau wa maendeleo, OCD ni mmoja tu. Lakini hapa sisi tuna OCD wanne na wote wako chini ya kamishna msaidizi wetu wa jeshi la polisi hapa, Kamanda Mtatilo, na wanafanya kazi kubwa sana. Mmoja wapo ni OCD wetu wa Mabwepande anaitwa Kole. Hebu asimame mwanangu, mpigie makofi sana. Huyu kamanda huyu. Akina mama oye! Akina baba unguruma. Na hizo ndio pongezi kwako OCD, hongera sana. Na mimi namshukuru sana RPC, huwa anakuunga mkono kweli kweli, akisema jambo yupo kama anavunga mkono maOCD wengine. RPC hongera sana. Makofi tena kwa RPC. Lakini naomba nitoe pongezi pia kwa viongozi wote na polisi wote katika wilaya ya Kinondoni, wanafanya kazi nzuri sana. Kazi yenu ni nzuri. Huwa najaribu kufikiria kwamba afande Mtatilo kwamba je, hivi tunaweza tukaishi bila jeshi la polisi? Hilo ni swali huwa nauliza wananchi. Tunaweza tukaishi bila jeshi la polisi? Wanaosema ndio waseme ndio. Naomba niulize tena. Swali linasema hivi, bila kusema tena. Tunaweza kuishi bila jeshi la polisi? Hilo ndio swali. Wanaosema hapana waseme hapana. Wanaosema ndio waseme ndio. Wanaosema hapana. Kwa hiyo nimeona hapana ni asilimia 99.99. Tuwapigie makofi jeshi la polisi wilaya ya Kinondoni. Juzi tumeanza kazi hapa kuhakikisha kwamba panyarodi hawatusumbui na tumefanya kazi nzuri sana. Usalama upo, wamekamatwa na hatua za kisheria zinaendelea. Tuwapigie makofi jeshi la polisi wilaya yetu ya Kinondoni wakiongozwa na RPC wetu Kamanda Mtatilo. Kazi hiyo ni kubwa sana. Naomba pia niwapongeze wadau wote ambao mmeweza kusaidia jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kituo hiki kinasimama katika eneo letu hili. Tuwapigie makofi wadau wetu wote wako hapa. Naomba nisiwataje wote, lakini asanteni sana wadau wote ambao wameorodheshwa hapa na usidi wetu mkiongozwa na wenyeviti wetu kwa kusimama na kufanya yote haya yakatendeka katika wilaya yetu Kinondoni, eneo hili la Boko, upande wa Mabwepande, katika upande wa jeshi la polisi. Asanteni sana, na sisi kama serikali tunawashukuru kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mjipigie makofi mengi watu wote wa huku Boko, kata ya Bunju. Maelekezo yetu ni kwamba mitaa yote, kata zote 20 sasa kuanzisha mara moja jeshi hili la kwetu, mkisimamia jeshi la polisi kuanzisha ulinzi shirikishi, kwamba mpaka ikifika mwezi wa 12, maana kamanda wa RPC amesema miezi mitatu wanakamilika, wanakuwa wameshafundishwa. Kwa hiyo kuanzia sasa ikifika mwezi wa 11 katikati, tutazindua mamitaa yetu yote ambayo bado haijakuwa na ulinzi shirikishi, ili tuweze kuwa ulinzi shirikishi. Wenye viti, naomba ile kwenye vikao vyenu nakuja mkalianzie kazi. Wenye viti oye! Na hiyo ni ajenda yetu ya kwanza katika vikao vinavyokuja vya kikatiba, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anashiriki katika ulinzi shirikishi, ili tumunge mkono wa RPC na mausidi wetu, maeneo yetu yawe salama. Sawa ndugu zangu. Lakini kwa ufupi lingine, kwa sababu ya muda wetu, maana mgeni mkubwa anakuja hapa, nimesikia changamoto ambazo zimesemwa hapa. Sasa hiyo ni ajenda yetu kama wilaya yetu au mkoa wetu wa kijeshi la polisi ya Kinondoni, kwamba vituo vyetu vyote vidogo vya polisi ambavyo havijaanza kazi tunajipa miezi mitatu. RPC tujipe miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu vyo vimekwisha, na tutaanza kata kwa kata, vyote ambavyo havifanyi kazi vianze kufanya kazi miezi mitatu kuanzia sasa. Tuwashirikishe wadau kwenye kata zetu, na sisi tunaingiza kwenye kamati ya usalama kwamba maeneo yote ambayo sasa OCD Kono umetaja hapa sasa sijui wapi, tunaanza nayo wiki ijayo. Wadau wapo na wako tayari, na mimi nitaongoza shughuli hiyo ili tuzindue kituo kimoja baada ya kingine. Kinondoni oye! Na changamoto hapa, kwa sababu wadau umeshaanza hii hapa, Mheshimiwa Diwani, tupige makofi Mheshimiwa Diwani, ndugu yangu hapa. Kazi yake ni kubwa sana mzee wa KMC. Tupige makofi mengine mengi na mengi. Sasa naomba mtuletee barua ya kuomba eneo hili. Mletee barua. Maana serikali inafanya kazi kwa maandishi. Hii ile kwa mkurugenzi pale, na mimi nitaweka msisitizo tupate kipande pale tuanze kazi ya ujenzi wa nyumba za askari wetu katika eneo hili. Na mimi niko tayari kuambia wadau, tuna kiwanda hapa cha simenti RPC Mtatiro. Tukiwaambia tu wale hawezi kutunyima simenti hapa. Na wewe RPC tukiwa na OCD tuna kazi nyingi tunafanya. Mambo haya yanawezekana. Kwa hiyo tuanze, tuombe hiyo ardhi pale, mimi nitaweka msisitizo ili tuweze kuifanyia kazi na kazi ianze mara moja. Kinondoni oye! Kwa wananchi wa Kinondoni, kuchangia ulinzi shirikishi ni takwa la sheria ndogo ndogo za wilaya ya Kinondoni. Kumekuwa na changamoto ya kuchangia ulinzi shirikishi. Ninyi kwenye vikao vyenu vya mtaa, mitaa yote 106 ndio mnaamua kwamba katika mtaa wenu ni shilingi ngapi ili kazi ya ulinzi shirikishi iendelee. Maelekezo yangu ili tuweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono RPC wetu hapa Mtatiro, tuunge mkono mausidi wetu. Kikao kinakuja, ajenda hii iwepo, mkubaliane kwamba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi shirikishi unaendelea, kwa sababu swala la ulinzi ni swala mtambuka, ili mjue kila mtaa wenu mnatoa shilingi ngapi. Na ndugu zangu, kaya kwa Dar es Salaam ndio familia. Kwenye nyumba moja inawezekana kuwa na familia zaidi ya moja, maana nyumba ya Dar es Salaam hapa Kinondoni hapa wengi tunapanga, sio ndugu zangu? Kwa hiyo ukisema kwamba kila kaya, maana yake ni kila familia watachangia ulinzi shirikishi. Hilo mliweke liingie kwenye minutes ili kuhakikisha kwamba wilaya ya Kinondoni sisi kunakuwa na usalama wa kutosha kama ulivyo sasa. Kinondoni oye! Wazazi na walezi, tuwalee watoto wetu wakae sawa sawa, maana kama hawatakuwa wema, jeshi la polisi litawafikia. Hatuwezi kukubali sisi tuna vijana ambao wanasumbua watu wetu wa Kinondoni, kunaondoa amani. Hatutakubali swala hilo. Na kwa sababu vijana wameshamaliza mafunzo, kwanza mafunzo tumeyafunga leo rasmi, makofi kwao na tunawapongeza. Hongereni sana vijana wetu na wazazi ambao wameruhusu wenu kushiriki katika ulinzi shirikishi. Lakini ndio mwanzo na ilizindua rasmi ulinzi shirikishi katika mtaa wetu wa Boko huku eneo Bokodovia, si ndio? Bokodovia.